Mimi bwana naitwa Musa Asani. Mimi ni mfanyakazi tu kama wafanyakazi wengine.
Mm.
Mara ya kwanza kabisa mimi nimekutana naye kwenye ofisi hivi hivi.
Mm.
Mimi nilikuwa ni kiongozi
Wapi huko?
hapa hapa kwenye ofisi hizi, sababu nilishakuwa kiongozi kwenye hizo ofisi, baadaye nikaondoka.
Mm. Mm.
Wakati nilipo kiongozi, tulikuwa na ofisi yetu nyingine iko Sigala, ambaye ni maeneo ya Barakuda. Pale bosi wangu akanipeleka pale kuhusu wafanyakazi wa pale niwajue, na pia kuna wafanyakazi walikuwa wanasumbua watoe hesabu.
Mm. Mm.
Unaona bwana. Baada ya hapo wale wafanyakazi walikuwa watoe hesabu, akiwemo na yeye Saidi.
Saidi.
Lakini Saidi alikuwa anatoa hesabu ambaye ilikuwa sio kamili.
Mm.
Unaona eh? Kwa hiyo bosi alipokuwa wale hawahitaji tena, lakini mimi nilijaribu kumchukua Saidi. Nikaongea na bosi, nikamwambia mimi bwana huyu Saidi namuhitaji niende naye kule juu.
Mm.
Unaona eh?
Mm.
Ambaye juu ni hapa
Ah, mwanzoni ilikuwa ni wapi?
Sigala, maeneo ya Barakuda pale Sigala.
Sigala. Okay.
Tulikuwa na ofisi yetu nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya kuja naye hapa ndio nilipomjua vizuri Saidi. Unaona eh? Tukawa tupo hapa pamoja, tunafanya kazi hapa. Muda wote tupo kazini, asubuhi anakuja kazini, tunafanya kazi mpaka inapofika muda wa kufunga. Kama tutakuwa kitu cha kuangalia labda mpira, kama kutakuwa sehemu kuna mpira tunaenda kuangalia mpira. Baada ya hapo tunaachana, Saidi anaenda nyumbani na mimi naenda nyumbani kwangu. Kwa hiyo maisha yetu yaliendelea hivyo. Ukaribu wetu ulikuwa hivyo. Hata kama nikiwa na shida ni rahisi ya kumwambia Saidi, mimi na shida fulani, hata kama hesabu na shida labda hesabu yangu imepungua, yeye ataniongezea, au light yetu imepungua, mimi nitamuongezea. Maisha yetu yakawa yanaenda hivyo. Saidi alikuwa sio mlevi. Saidi havuti sigara, Saidi hanywi pombe, unaona. Na pia Saidi sio mgomvi.
Mm.
Saidi sio mgomvi kusema labda ni mtu ambao mgomvi mgomvi kwamba mtaamulia maugomvi, hapana. Ni mtu mmoja freshi, tulikuwa tunaishi tu vizuri, tunaelekezana, tunasaidiana, la kwake langu, langu la kwake.
Okay.
Unaona eh? Kwa hiyo mimi nafikiri mafupi ni hayo. Saidi nimemjua muda mrefu, lakini maisha yake kwa ujumla ni hayo.
Na
Kumbukumbu yangu Saidi hapa tumefanya kazi inaweza kafika hata miaka 7. Hiyo mke hata mimi ninaye nyumbani mke.
ehe.
Mke ninaye. Sio kama sina mke.
Mm.
Hayo ni mambo ambayo naweza nikasema ni ya kawaida, yanatokea mtu kuwa naye. Unaweza kuwa na mtu hata wa pembeni tofauti na huyo ulikokuwa naye nyumbani. Hivyo ni vitu ambavyo mtu anakuwa nayo.
Mm.
Kuna kipindi alikuwa anaishi hapo juu tu hapo, sehemu moja panaitwa Ugombolo hapo.
Mm. Na mke wake.
Hapo alikaa na mke wake.
Mm.
Alikaa hapo, baada ya hapo ndo akahamia Makuburi. Taarifa bwana, mimi kifupi ziliniumiza kwa sababu nafikiri siku ya tukio ilivyotokea mimi niliongea naye. Tuliongea kabla ya tukio, kabla ya tukio.
Kwa simu au eh.
Akaniambia bwana, mimi niko ofisini ila namalizia mteja nifunge.
Mm.
Nikamwambia poa. Mimi nilikuwa kwenye ofisi nyingine ambayo kabla yake mimi nimekuja hapa juzi juzi.
Mm.
Nilitoka kidogo hapa.
Mm.
Kwa hiyo siku ya pili yake akanifuata mshikaji.
Mm.
Akaniambia bwana, umepata taarifa za Saidi? Taarifa za Saidi Baba D.
Mm.
Nikamwambia taarifa za Baba D, taarifa gani? Unajua mtu anapokuambia hivyo haraka haraka, yaani mimi nilienda mbali zaidi, nilijua labda kuna ajali imetokea, labda kafa nini.
Mm. Mm. Au msiba eh.
Sababu mimi nimeonana naye jana, afu naambia tena taarifa ya Baba D vipi? Ambaye bwana Baba D kachomwa chomwa na visu.
Mm. Mm.
Ile siku nahisi kama ilikuwa kama sio Jumanne, Jumatano, lakini ndani ya siku hizi mbili hizi.
Mm. Mm.
Yule jamaa aliponiambia, nikamwambia hiyo taarifa umezipata wapi?
Mm.
Kwa sababu nikasema mbona taarifa hizi wewe unasema saa hizi? Mimi muda wote kweli sijapata taarifa. Hamna bwana Shabani, yule jamaa anaitwa Shabani.
Mm.
Akaniambia nimepata kwa Keni.
Mm.
Keni kuna mshikaji wetu naye ananyoa pale chini, Barakuda, maeneo ya Barakuda.
Mm.
Mimi pale nikachukua basikeli faster, nikaenda pale. Kwenda pale nikamwambia bwana Keni, hebu nihadisie.
Shabani ananiambia Baba D kachomwa na visu, ilikuwaje? Ambaye mwanangu, mambo ndo kama hivyo ulivyosikia. Yaani hapa yenyewe nimetoka kuongea na mtu anakwambia anatoka Muhimbili, lakini nasikia hadi macho katobolewa. Yaani mimi kiukweli kwanza michozi ilinitoka. Alafu mimi mwenyewe ni mtu wa huruma sana. Ile swala yani sikuliamini vile haraka haraka kama watu wanavyoliamini. Ni mtu ambaye nimeongea naye jana, alafu leo nakuja kuambiwa vina macho wamemtoa. Sasa hii issue ni aina gani? Mbona sielewi? Basi mimi sasa kawa sasa pale nasikilizia itakuwaje. Mimi siku ya kwanza mpaka ya pili mimi sijaenda hata hospitali kwa sababu nikawa nimesha changanyikiwa kwamba inakuwaje hizi taarifa. Basi kwa mimi taarifa nilizozipata kiukweli nimezipata kwa hivyo mpaka sasa mimi nimeenda hospitali siku ya tatu ndo naenda hospitali. Yaani bado yani nilikuwa siamini kwa sababu kila nikitembea nikivuta picha ya Saidi jinsi ninavyomjua, kwa sababu unajua kwanza kitu kinachoumiza zaidi, bora yule mtu angekuwa ni muuni, bora yule mtu angekuwa na rekodi kwamba bwana huyu rekodi zake ni hizi na hizi na hizi.
Yeah.
Unajua sisi vijana tunakaa, unajua vijana kama vijana wenyewe mnaweza mkakaa sehemu, lakini akajitokeza tu mwingine, bwana unajua mimi napenda labda wake za watu.
Yeah. Au na mke wa mtu sana anapiga.
Unajua hii kidogo inakusaidia wewe kusema huyu mtu kumbe ndo tabia yake. Unaona eh? Hata kama mimi ningekuwa napenda mke wa mtu, ina maana hata washikaji watajua. Lakini leo Saidi sijawahi kumsikia hata siku moja anatembea na mke wa mtu. Kwa hiyo kiukweli nilivyolipokea, yani mpaka sasa hivi hapa sio kama tulivyo, labda kama tunalaa na yule jamaa yetu. Mimi kifupi, mimi mwenyewe laa sina. Ni mtu ambaye tulikuwa tunapanga mipango yetu mara kibao, na mimi mwenyewe nafanya kazi, lakini huwaga nampigiaga hata simu. Namwambia bwana Baba D, bwana yeye inakokwenda inabidi na sisi tuwe na saluni yetu.
Yeah.
Unajua sisi tunahangaika sana, lakini kwa nini tusifungue hata ya kawaida tu? Si unaona eh?
Ya kwenu wenyewe.
Hata ya kawaida tu tuwe nayo ambayo ile kesho kesho kutwa inaweza ikatusaidia. Kingine niliumia zaidi wakati huo mimi na discuss, sijaenda hata hospitali. Kuna rafiki yangu alipata taarifa. Zile taarifa alizozipata ni mteja namnyoa, lakini ni kitambo sana, ni rafiki yangu. Akasema wakati anaiangalia ile picha anasema huyu jamaa namjua kwenye simu. Huyu bwana, huyu Baba D namjua, huyu ananyoa na washikaji zetu sehemu fulani. Yupo na mtu wa bodaboda. Jamaa taarifa zake hapa zinaonekana sijui amechomwa na visu, sijui Buguruni, sijui wapi. Lakini ngoja twende sehemu fulani tukamuulize huyu jamaa. Huyu jamaa tukifika huyu akituambia na taarifa zitakuwa za ukweli. Basi sasa wakati yeye anadiscuss hivyo kunifuata mimi, yule mtu wa bodaboda akasema kama huyo jamaa wa Buguruni, hilo tukio wakati linatokea mimi nimeona
Ameona wakati tukio linatokea
tukio linatokea. Yeye ni bodaboda anapaki pale pale Sheli.
Buguruni.
Buguruni Sheli. Anakwambia yule jamaa aliyekuwa anamfanyia yule jamaa ni hatari sana na anaogopeka sana pale Buguruni. Ushaona eh? Kwa kama anaogopeka, ina maana kwamba yeye akifanya tukio lake mtu akaribie. Na ukinyosha kidole ina maana anakufuata. Kesho yupo na wewe. Kwa hiyo watu wote tulikuwa pembeni, tumekaa pembeni. Umeona eh? Jamaa alivyohadisia vile. Yaani mimi ndo kazini kunitia machungu kwa sababu anasema jamaa alivyomchoma vile visu, jamaa kaanguka, akaomba msaada hajasaidiwa, jamaa akaona haitoshi akamchukua akamtupa barabarani. Kumtupa barabarani akawa anasimamisha magari ya mgonge. Magari lakini anamkwepa yanapita. Unaona? Mwisho wa siku yule jamaa akaona haitoshi, akamburuza pembeni. Alivyomburuza pembeni ndio akaenda akamtoboa yale macho. Yule jamaa anasema mimi naona kabisa anamtoboa macho na jamaa huyu anaondoka, hajakimbia, anatembea. Alipomtoboa yale macho, yule dogo akasema mimi hapo ndo nikapata abiria nikaondoka. Kwa hiyo kilichoendelea nyuma mimi sikukijua. Unajua wakati alipotoka hapa hata sisi wenyewe sisi kwa sababu wengi yeye wakati anaondoka hamna aliyemuona.
Yeye aliondoka mwenyewe.
Mm.
Lakini wakati anaondoka hata pia na sisi tulimuuliza, jibu alilotoa ni kwamba kwanza siku yenyewe alikuwa anajisikia ovyo, ana matonsils.
Eh. Mm.
Mpaka yule pale dukani yule anasema mimi mara ya mwisho Saidi kabla ya tukio alikuja hapa dukani kwangu akanunua dawa za matonsils.
Mm. Alikuwa na tonsils.
Duka hilo tu hapo karibu tu hapo pharmacy.
Mm.
Aliponunua zile dawa za matonsils akawa amesimama hapa anasubiri gari.
Mm. Mm.
Aliposubiri gari kasimama, lakini gari alikutokea mara likatokea ile bajaji.
Mm.
Unaona? Buguruni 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 bukubuku. Yule akamwambia bwana mimi naenda zangu Ubungo.
Mm.
Yule bajaji akamwambia twende nikuache juu kwa juu, kwa magari si ndio mengi. Unajua mimi ni mtu ambaye mtu anakuambia kitu ambacho na wewe unakuelekea unapajua unahisi kama sio tatizo.
Eh, huwezi kudoubt kwamba labda jamaa na kwenye bajaji alikuwa ni yeye peke yake au?
Ehe, kudoubt na doubt nini sasa? Alikuwa peke yake anasema.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa mwisho wa siku jamaa ndo akamwacha pale. Kwa hiyo alipomshusha ina maana yeye akampa hela yake jamaa.
Mm.
Jamaa wa bajaji akaondoka anavyosema. Pale pale alipomshusha pembeni yake ndo kuna hao wauza kuku na wapo wengi.
Mm.
Alivyoelekea tu kwenye mwelekeo wa kuku, wale wenyewe wanahisia bwana kwamba huyu ndo mteja. Wakawa wanamuita njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Baba D pale palipompendeza akaenda akatulia pale. Ndio akawa ananunua hiyo kuku.
Mm.
Anaelewana na mtu wa kuku. Ndio kisanga kilipomkuta hapo kwenye kuku. Hela kwa mwenyewe maelezo yake alikuwa nayo.
Mm.
Na Baba D hapa, Baba D ni mtundu kwenye simu hizi smart.
Mm.
Ni mtundu sana kiukweli.
Mm.
Alikuwa ananunua smartphone, anazichezea hizi zikinani, ana mwenyewe atafanya hivi, ata download hivi. Unajua simu bwana ina utundu wake. Si wengine hapa mpaka WhatsApp hatuzijui.
Mm.
Lakini utampelekea mtu yeye ndo atakudesignia, sio atafanya nini, ma email nini, Baba D kwa utundu wake alikuwa nayo.
Mm.
Kwa hiyo vile vikawa vimemshawishi mpaka aingie kwenye kuuza simu. Sometime anakwenda Buguruni, ananunua hata zile kopi, kipindi kile Samsung, ananunua hata kopi.
Mm.
Kinunua kopi akija hapa anauza, fresh, maisha yanaendelea. Hapa tunawanyoa wateja. Mteja akiona ile simu, ah, Baba D simu hii bei gani?
Mm.
Baba D anaweza kumwambia hii Kariakoo hii labda 250,000. Kumbe ile Kariakoo anajua kuna duka linauza mpaka 190,000.
Mm.
Kwa Baba D anakwenda hapa, jamaa akishamwambia anampa labda ile hela. Baba D anapanda zake daladala hapa faster, anaenda anachukua ile simu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tayari alishajiwekea hivyo. Kwa hiyo ile 300,000 hata siku hiyo mimi aliniambia aliuza simu.
Mm.
Alikuwa na 300,000 kama sijui na 21,000, sijui 22,000, kitu kama hicho.
Mm.
Hapana. Alafu yeye anunulii huko. Unajua issue inakuja vipi?
Mm.
Kwanza simu alizokuwa anazununua yeye sio za wizi.
Mm.
Yeye alikuwa anaingia dukani kabisa.
Mm.
Kariakoo dukani.
Mm.
Sio kama labda anachukua kwamba kwa mtu sijui. Yaani yule mtu ehe, hapana.
Wapi watu mm.
Yeye alikuwa afanyi hivyo.
Mm.
Yaani alikuwa afanyi hivyo. Hiyo hapana.
Mm.
Yaani alikuwa afanyi hivyo. Yeye anakwenda dukani, ananunua simu mpya kabisa, yani unaiona kabisa ni mwenyewe anawaletea kwenye box.
Mm.
Dukani kabisa anaenda Kariakoo. Ndugu zake mimi baadhi ya wengi nawajua.
Mm. Kama nani?
Mke wake namjua.
Mm.
Kuna ndugu yake anaitwa Yahaya.
Mm.
Kuna ndugu yake anaitwa Azizi.
Mm.
Kuna ndugu yake mwingine jina kidogo limenitoka, lakini alikuwa anakuja mara kwa mara, yeye anakaa Chalinze.
Ah.
Alikuwa anakaa Chalinze. Kwa hiyo alikuwa anakuja hapa, wapo dada zake walikuwa wanakuja hapo.
Mm.
Mama yake alishakujaga hapa, kakaa naye kwake, akawa anamtibu mguu, alikuwa anaumwa mguu.
Mm.
Kakaa naye sana huko Ugomboro.
Mm.
Zaidi ya miezi miwili sijui. Anaenda naye Muhimbili, anarudi naye. Yaani kiukweli Saidi kazi yake ndio hii.
Naitwa Mchina.
Mm. Mchina kweli unafanana naye Mchina, eh?
Anaitwa
Ninavyomfahamu Badi
Mm.
ni mtu ambaye ni mtaratibu sana. Alikuwa ni meneja yetu.
Alikuwa ni?
Ni meneja yetu.
Ah, hapa nilikuwa meneja. Ah, eh.
Yeye alikuwa meneja. Ni mtu ambaye ni mkimuuzi, anaweza kaongea hapo kwa hapo, na sio mtu ambaye anaweza
Mm.
Mwana kafa.
akawa anakukasirikia.
Nani?
Mm.
Alikuwa sio mtu wa namna hiyo.
Mwana kuzikwa Tanga.
Mm.
Kuzikwa? Sio.
Umeshafika. Kwa hiyo labda muda ule ukifika, nyie hamjafika, mmechelewa kidogo, anaweza akatuma meseji akakwambia, ni ana kama ile amsha ya kazi.
Mm. Mm.
Anaweza akakwambia ikifika saa 3 hujafika,
Mm.
Wewe mwenyewe ndio unasema nataka siku
ishia huko huko, usije kazini.
Mm.
akifa akazikwe Tanga ushangaa.
Yaani tushamzoea kihivyo.
Ndio vitu
Mimi namfahamu Saidi kama meneja wangu, alikuwa meneja wangu hapa.
Mm.
Alikuwa ni mtu wa kuishi tu na wenzie vizuri, Akitaka kula kitu lazima aje na sisi atugaie tule naye pamoja.
Mm.
Kama umemkosea anakuambia na anaisha hapo. Yaani kwa mara ya kwanza kuna mwenzangu wa kazini ofisi ile ndogo alinipigia simu. Alishoniambia tu kuna message umetumiwa, nikamwambia ah, mimi sijashika simu hapa, nimesikia inaita ndo nimepokea. Akasema basi angalia simu yako kama ina message yoyote. Kuchukua simu kuangalia ndo nakuta message nimetumiwa na mdogo wake ambaye alinitumia Jumanne usiku kama saa 9. Kuwa kaka Saidi kachomwa sana visu na tupo Muhimbili, ndio message ilivyokuwa imeandikwa. Ikabidi nimpigie, kumpigia nikamwambia hii message nimeiona hivi na hivi, akasema mimi nimetumiwa message ya hivyo. Hiyo siku ya Jumatano mimi nilikuwa off. Sasa tukashauriana na yule mwenzangu tuje hapa kazini ili tuonane na wenzetu tujue tunafanyaje. Baada ya kuja hapa tukuta washaondoka, wameshaenda Muhimbili.
Hapa kazini, maana siku ya kupata tatizo, siku ya mwisho tulibaki mimi na yeye. Tulikuwa watu wa mwisho. Kutoka hapa yeye ni mtu wa masiara sana. Akaniambia anko, maana alikuwa anapenda sana kuniita anko. Akaambia wewe Saidi, nenda nyumbani, usiende kuchepuka sawa eh? Nikamwambia sawa. Nikamwambia na wewe nenda nyumbani. Mimi nikavuka ng'ambo ya pili, nenda zangu na nikamwacha hapa amefunga mageti. Kwa kilichotokea baada hapo sikukijua. Baada ya asubuhi ndo natumiwa message. Ile message nikawa sijaiona, mara nikapigiwa simu saa 12. Kama Saidi kapata matatizo. Kapata matatizo gani tena wakati nilikuwa naye jana usiku? Nikamwambia kachomwa visu, nikasema siamini. Nikanyanyua simu yangu nikaipiga ile simu yake.
Namba yake.
Kuipiga akapokea mke wake. Nikamuuliza kweli Saidi kapata matatizo, akaniambia kweli. Ndio hapo hapo nilipoingia hapa kazini na wenzangu tukajikusanya muda huo tukaondoka.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.